Mapya,
I knew I was missing something.
akajua kuna jambo ambalo analikosa,
And I made sure I have to come for this Easter.
na akahakikisha ya kwamba katika msimu huu yuko hapa.
Amen.
Amen.
Hata shule hawakujua.
Even at school they did not know.
I've given them a message today
Amewapa ujumbe leo
that I'm not coming to class
ya kwamba haji kwenye darasa
because of GBF Kibera.
kwa sababu ya GBF Kibra.
Amen.
Amen.
If you are happy, may you hear you clap some more.
Kama una furaha piga makofi tena na tena.
Amen.
Amen.
And I thank God. I thank God
Anashukuru Mungu,
that when I came,
lakini wakati alikuja
that I met the twin brother.
akakutana na paja.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
And in my spirit,
Na katika roho,
kwa sababu ya wale anatembea nao,
because of the people he walk with,
I said, may God bless them.
sema Mungu na awabariki,
May He touch them.
na Mungu akawaguze,
May He convict them
na Mungu akawashawishi
so that they remain here in Jesus' name.
ili wakabakia hapa kwa jina la Yesu.
They have been a very good, good blessing.
Na wamekuwa watu wa baraka sana.
In the spirit, I know who we can walk with.
Katika roho tunajua ni nani tunaweza tukatembea pamoja
And to prove to you that I know what we are walking in the spirit.
na kuhakikisha kila ambacho tunatembea katika roho.
I had planned that there will be a Luo song, a Kikuyu song, and finally a Kamba song.
Akapanga ya kwamba kutakuwa na Kijaluo, kutakuwa na Kikamba na Kikuyu pia kutakuwepo.
Amen.
Amen.
And because we were in the spirit,
Na kwa sababu tulikuwa kiroho,
I didn't have to tell him, sing this and sing that.
hakuhitaji kusema imba hii na uimbe ile, ya kwamba roho alimzungumzia.
The Spirit told him. Amen.
Amen.
So today I'm blessed because what the Spirit planned
Amebarikiwa kwa sababu kile roho alipanga na kile ambacho tumepata leo.
is what we got today. Amen.
Amen.
And that's normally what I tell them, that walk in the Spirit.
Na ndio sababu huwa anawaambia ya kwamba tembea katika roho.
Discern the songs that need to be sung.
Shughulikia roho ambazo zinataka kushughulikiwa.
The songs that have to be sung.
Nyimbo ambazo zinapaswa kuimbwa,
Search them in the Spirit.
zitafute katika roho.
Amen.
Amen.
Praise God.
Hallelujah.
Praise God again.
Amen.
Because my preaching normally takes over and I forget some things.
Na kwa sababu neno lake huwa linachukua wakati na akasahau vitu vingine,
I am so happy that today we have a Kamba visitor.
Na amefurahia ya kwamba leo ako na mgeni kutoka sehemu za Ukambani.
Mpigie makofi. Amen.
Amen.
Wamekuambia Mkamba mwenzako ndio huyu kumbele.
Mwingine ndo huyu.
Mwingine ako hapa.
Ni international.
Mwingine ako huku.
International.
Amen.
Amen.
Mwingine ni mimi.
Niliomba sana watu wa Mumias na watu wa Mumias wakajaa hapa. So now can the Kamba people come?
Amen.
Hallelujah. Hata mimi Mkamba.
Nilikuwa niko solo sana, nikasema ai, na mimi kwani
Wamekuacha, hakuna hata mmoja, umebaki peke yako.
wajaniwacha.
Watarudi.
Hawa ni wa wapi? Hawa ni majirani wangu.
Ndio, ni kweli, uongo.
Ukitoka kwao unafika kwetu. Siwezi ongea juu ya Kabras.
Amen.
Siwezi ongea juu ya Vihiga.
Amen.
Lakini Busia. I cannot talk about Vihiga. That is too far away.
Hawezi zungumzia kutoka Vihiga kwa sababu ni mbali sana.
Ask my wife. When she thinks of going home, she must calculate.
Muuliza mke wake.
It is far. But when Moses visits me, piki piki tu 100 at home. Amen?
Amen.
So we thank God for today.
Tunashukuru Mungu kwa leo.
And because my brother has decided to interpret,
Na kwa sababu ndugu yangu ameamua kutafsiri,
let me try it today.
wacha nijaribu leo.
Amen.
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 So ukiona nikiingilia kwa Kiswahili sababu sijazoea.
Tuko sawa, tutaenda vizuri.
Amen.
Amen.
Yeah. So today we are talking about Passover.
Leo tunazungumzia kuhusu Pasaka.
Amen.
Amen.
And because there are some people who might feel envious or jealous,
Na kwa sababu kuna watu wengine wanaweza ingiwa na wivu,
yes, let me remember David's wife.
wacha akakumbuke mke wake Daudi.
I'm happy to see you also today.
Amefurahia pia kukuona leo.
Amen.
Amen.
Weka bidii. When you become a pastor's wife,
Wakati unakuwa mke wa mchungaji,
it's your work to put more effort.
ni kazi yako kutia bidii zaidi.
Hustahili kulegea.
You don't need to be behind.
Yes.
Yeah.
Put some more effort.
Weka bidii zaidi kumshinda yeye.
Akiamka saa 12, wewe amka saa 11. Amen.
Amen. Amen.
Try it. Don't say, me, I'm not called. No, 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 no.
Usiseme mimi sijaitwa. Sasa wewe ndio pastor.
Yeah, exactly.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Whether you accepted it or not,
Ukubali ama ukatae,
when God joins you with a man of God,
wakati Mungu anakuunganisha na mtumishi wa Mungu,
you must have the same vision.
lazima uwe na maono yale yale.
Otherwise, the marriage will struggle.
Na kama sio hivyo, basi ndoa yenu itakuwa ya kung'ang'ana.
So you have to put more effort.
Lazima utie bidii.
And we have here Gladys has done
Ako hapa ashafanya.
it. We now have Vivian.
Tuna Vivian hapa.
You have heard that she now is an intercessor.
Saa hii ni muombezi.
Because she joined with an intercessor.
Kwa sababu aliunganika na muombezi.
When she tries to sleep, the noise of the intercessor wakes her up.
Wakati anajaribu kulala, kelele ya muombezi inamwamsha.
So she decided, let me not sleep and lose sleep. Let me join.
Akaamua asilale, wacha akaungane pamoja na yeye.
So when he starts interceding, even her,
Wakati anaanza kuomba, wewe amka.
she wakes up.
Yeye pia anaamka na anaanza pia.
And she starts. And she said, you go 1 mile, I'll go 2 miles.
Wewe ukienda hatua moja, nitaenda mbili.
So now Chris
Sasa Chris anang'ang'ana.
is struggling. He's now trying to keep up with the wife.
Sasa anaanza kusonga na mke.
When the wife was following Chris, now
Wakati mke alikuwa anamfuata, sasa mke ndiye, bwana ndiye anafuata mke.
Chris is following the wife. Can we clap for the Lord?
Wapigie Mungu makofi.
Amen.
Amen.
And that is what we dream in this church.
Na hiyo ndio ndoto ya kanisa hili,
That people will try to lift up
ya kwamba watu wakajaribu kuinuka kwa viwango vingine, usibaki vile vile
to another level, not remain in a level that is weak.
kwa ile kiwango ambacho ni hafifu,
Because you found people who are moving forward.
kwa sababu unapatana na watu ambao wanasonga mbele.
Encourage yourself to keep up with them.
Jitie moyo na kuendelea pamoja na wao,
Because if you don't encourage yourself to keep up with them,
kwa sababu usipojitia moyo kwenda pamoja na wao,
you will make them go to your slow rate.
sasa wewe utawavuta nyuma wabaki kwa kiwango chako,
And we will not agree.
na hatutakubali hayo.
So we will pull you
Sasa tutakusukuma wewe kwa nguvu zaidi uwafuate,
by force and by fire. By force or by fire.
kwa nguvu ama kwa moto,
And eventually you will give up.
na kwa hiyo utakata tamaa na utuache.
Then you leave us. Amen?
Amen.
So the people who have left is because they can't keep up with us.
Watu ambao wametoka ni kwa sababu hawawezi enenda katika njia hiyo.
So if you want to remain with us,
Kama unataka kusalia na sisi,
keep up.
shikilia na sisi.
Amen?
Amen.
And we shall finish this race.
Na tutamaliza hatua hii.
Amen?
Amen.
So I'm happy you come from Redeemed.
Mefurahia umetoka kule Redeemed.
When I got born again, Redeemed was like a cousin.
Wakati aliokoka kanisa hilo lilikuwa ni kama ni ndugu,
Because I used also to come from another Redeemed.
kwa sababu alikuwa akitoka katika huduma nyingine ya Redeemed.
Yeah, Redeemed. Amen?
Amen.
And even Redeemed was our cover when we started our church. Redeemed.
Na wakati huo wao ndio walikuwa baba wa kanisa lao lilikuwa nalo.
So I understand where you come from.
Kwa hivyo anaelewa pale ambapo umetoka.
So I don't expect you to go slow.
Hakutarajii uende polepole.
We will treat you the way you were treated in Redeemed.
Utashughulikiwa vile ambavyo ulikuwa unashughulikiwa pande ile nyingine.
Amen.
Amen.
This is a powerful spiritual church.
Hili ni kanisa la kiroho.
Amen.
Amen.
And we want people who are like us.
Na tunataka watu ambao wako kama sisi.
How can two walk together if they don't agree?
Kama wawili, je, wawezaje tembea pamoja kama hawajaelewana?
Amen.
Amen.
So if you want to walk with us,
Kama unataka kutembea na sisi,
be as powerful as we are.
basi kuwa na nguvu na bidii kama sisi.
Be able to understand spiritual things.
Kuwa mrahisi wa kuelewa kiroho.
Amen.
Amen.
Or when I come to visit,
Ama wakati anakuja kutembea,
you will not show up
hautaonekana
because my preaching is very spiritual.
kwa sababu mafundisho au neno lake ni la kiroho zaidi.
Amen.
Amen.
So we want to talk over Passover.
Taka tuzungumzie kuhusu Pasaka.
Amen.
Amen.
Thank you for the translation. I said Passover, I said Pasaka. It's one and the same thing. Amen.
Amen.
And today I want you to understand why it is one and the same.
Na leo ninataka uelewe ni kwa nini ni kitu kimoja au ni sawia.
Amen.
Amen.
During Passover,
Wakati wa Pasaka,
in those old days,
katika zile enzi za zamani,
Passover is a tradition of the Jews.
ilikuwa ni tamaduni za Wayahudi
And it was a very special day.
na ilikuwa ni siku spesheli kwao,
Because what happened on that day
kwa sababu kilichofanyika siku hiyo
is that the enemy was defeated.
ya kwamba maadui walikuwa wameshindwa,
The prison were open.
ya kwamba magereza yalifunguka.
Amen.
Amen.
So they always remember that.
Kwa hivyo siku zote wanakumbuka hiyo,
When they celebrate Passover,
wakati ambapo wanasherekea,
it's a day of freedom.
wanasherekea siku ya uhuru,
And I'm glad that the pastor said that.
na anashukuru ya kwamba kwa sababu mchungaji ashazungumzia hiyo,
And he said that today we are going to sing because we are now free.
na akasema tunaenda kuimba kwa sababu tuko huru.
Amen.
Amen.
How many have been in prison?
Wangapi wamekuwa katika vifungo?
Praise God.
Amen.
Do you remember the day they released you?
Je, unakumbuka siku ambayo ulifufuliwa?
Ulifunguliwa.
Ulifunguliwa.
You were in prison.
Ulikuwa umefungwa gerezani,
You have no freedom.
haukukuwa na uhuru wowote,
Then one day they tell you this is the day we are going to release you.
na basi wakakwambia siku moja, basi leo utakuwa huru.
I'm telling you, you don't even sleep.
Hiyo siku hata kulala haulali.
And when you get that out,
Na wakati ambapo unatoka nje,
you can dance and dance and dance.
unaweza ukacheza na ukacheza na ukacheza,
And even if they laugh at you,
na hata kama watakucheka
you don't worry.
haujali,
Because you are now free.
kwa sababu uko huru.
They can say whatever they want.
Wanaweza wakasema kile ambacho wanataka,
But the good thing is that you are free.
lakini kile kizuri ni kwamba uko huru.
So we are told that on that day,
Tunaambiwa katika siku hiyo
the Israelites were told to put blood on the doorposts.
Waisraeli wakaambiwa waweke damu kwenye miamo ya milango.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
The blood represented a change.
Damu iliwakilisha mabadiliko.
There was going to be a change.
Kulikuwa na mabadiliko.
The doorpost is a gate to another side.
Miamo ya milango ilikuwa ni lango la pande nyingine.
Amen.
Amen.
So the blood represented a change
Damu iliwakilisha mabadiliko
from slavery to freedom.
kutoka kwa utumwa kwenda kuwa mtu huru.
So on this day,
Kwa siku hii
we are celebrating
basi tunasherekea
our transition from slavery to freedom.
hatua yetu ya kutoka utumwani na kukuwa watu huru.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
So we must understand
Lazima tuelewe Ni kwa nini Yesu akafa.
why Jesus died. Because if you don't understand why Jesus died,
Kama hautaelewa ni kwa nini Kristo alikufa,
you will not experience that freedom.
Hautashuhudia uhuru huo,
Because it's a spiritual freedom.
kwa sababu ni uhuru wa kiroho.
Amen.
Amen.
It is a spiritual freedom.
Ni hatua ya kiroho.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Haleluya.
So I will try to put it in a spiritual way,
Ataiweka katika hali ya kiroho ili ukaelewe vizuri.
which you can understand first. So I want to go very deep.
Ataenda kiundani sana.
So let's open Romans 12:2.
Warumi 12:2.
Amen.
Amen.
So we can have it in Swahili if it is there.
Katika Kiswahili maandiko yanasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Hallelujah.
In my translation, which is new, says what? New Living Translation. Amen.
Amen.
12, Romans 12:2. Don't copy the behavior and the customs of this world, but let God transform you into a new person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect.
Amen.
Change the way you think.
Badilisha jinsi ambavyo wewe unawaza.
A Christian is a person who changes the way he thinks.
Mkristo ni mtu ambaye anabadilisha vile ambavyo anawaza.
You used to think in a soul.
Ulikuwa ukifikiria kuhusu mwili
Katika unafsi.
Katika unafsi,
But now you think in spiritual.
Na sasa unawaza kiroho.
Amen.
Amen.
The reason why Levi talked about what he talked,
Ni kwa nini Levi akazungumzia kile ambacho alikuwa anazungumza?
He was talking about a soulish thinking.
Alikuwa anazungumzia hali ya kuwaza ya kawaida asilia, Ya kinafsi.
Ya kinafsi. Amen.
Amen.
And that is why when he asked me, was Ananias and Sapphira what? Saved. They were saved, but their thinking was still in prison.
Na ndio sababu akauliza Anania na Safira, je, walikuwa wakamilifu? Akasema walikuwa wakamilifu, lakini mawazo yao ilikuwa bado kwenye utumwa.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So most of us, we think in a soulish way.
Wengi wetu tunafikiria katika hali ya kibinafsi.
We don't think in a spiritual way.
Hatuwazi kiroho.
That is why we struggle in Christianity.
Na ndio sababu tunang'ang'ana katika kiroho.
Because you want to achieve a spiritual thing with your own strength.
Ya kwamba tunataka tukamilishe vitu vya kiroho kwa nguvu zetu sisi wenyewe.
It is impossible.
Haiwezekani.
With man it is impossible.
Na mwanadamu haiwezekani.
So when you hear the things of Christianity,
Ukisikia mambo ya Kikristo,
you will wonder, how do I manage?
Utashangaa nitakamilisha vipi?
You need to change your thinking.
Lazima ubadilishe kuwaza kwako.
You will not achieve it with your own strength.
Hautatimiza kwa nguvu zako wewe mwenyewe.
You will not achieve it by your own thinking.
Hautatimiza kwa kufikiria kwako wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
Let me give an example.
Apeane mfano.
When Shadrach, Meshach, and Abednego,
Wakati Meshaki, Abednego na Shadrach
they were thrown in the fire,
walitupwa kwenye tanuri la moto,
what is our normal thing?
Mawazo yetu ni yapi ya kawaida?
They will be burned.
Watachomeka.
But what happened?
Lakini ni nini kilifanyika?
Were they burned?
Do you know something that happened spiritually there?
Je, unajua kilichofanyika kiroho pale?
They were tied.
Walifungwa,
But when they entered the fire, what happened?
lakini walipoingia kwenye moto ni nini kilifanyika?
The fire burned the ropes.
Moto ukachoma kamba walizokuwa wamefungwa nazo.
Is that our thinking?
Hayo ni mawazo yetu.
When we think of the rope that somebody has tied me,
Wakati unawaza kuhusu kamba ambazo zimekufunga,
will you think that if you get into a fire, the rope will burn?
je, utafikiria ukiingia kwenye moto itachomeka?
You are more concerned about it burning you.
Wewe unawaza kuhusu wewe mwenyewe kuchomeka.
In the spirit, a fire that the enemy lights for you
Katika kiroho, moto ambao adui anakuachia wewe
has the capacity to release you and make you free.
iko na uwezo wa kukuweka huru na kusonga.
Amen?
Amen.
So we are not supposed to fear the fire of the enemy.
Kwa hivyo haifai tuogope moto wa adui.
It is work is to free you from your bondage.
Kazi yake ni kukuweka huru kutoka kwa utumwa wako.
Amen?
Amen.
So we are supposed to be more excited
Kwa hivyo inafaa tufurahie zaidi
when the enemy lights a fire against you.
wakati adui anawasha moto kwa ajili yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
But what do Christians do?
Lakini Wakristo tunafanya nini?
We are more concerned about the fire.
Tunaanza kuwaza kuhusu moto zaidi.
Nebuchadnezzar did not know God.
Nebukadneza hakujua Mungu,
But when he lit a fire against these Israelites,
lakini wakati aliwasha moto kwa wana wa Israeli, ndio mahali anakutana na Mungu.
is when he saw God. So a fire's work is to make God be seen in your life.
Kazi ya moto ni kufanya Mungu adhihirike au aonekane katika maisha yako.
Praise God.
Amen.
So we are supposed to get excited.
Kwa hivyo inafaa tufurahie,
But sometimes because we are using our soulish mind,
lakini kwa sababu wakati mwingi tunatumia akili zetu za wanadamu,
when you are told things in the spiritual realm,
wakati unaambiwa vitu vya kiroho
you see Bishop is abusing me.
unaanza kuona hey, huyu bishop sasa ananionea.
Praise God.
Amen.
Doris, the enemy is getting finished. God is going to be seen. The enemy is going to see God in you.
Adui anaenda kumalizwa na anaenda kuona Mungu ndani mwako.
Amen.
Amen.
Because what you will achieve, you could not have achieved
Kwa sababu vitu ambavyo utakavyovifanya haungeweza kuvifanya
until the enemy came against you.
hadi kipindi adui aje kinyume yako,
Things change.
vitu vinabadilika.
Before Jesus died,
Kabla Yesu Kristo kufa,
if an enemy comes against you,
wakati adui anakuja kinyume na wewe, umeisha.
you are finished. Amen.
Amen.
But now you are a different person.
Lakini sasa wewe ni mtu tofauti
The way they sang, they thought they have finished Jesus.
na vile ambavyo waliimba, walidhani wamemmaliza Yesu.
In fact, they were making him greater.
Sasa badala yake walimfanya kuwa mkuu zaidi.
So anything your enemy tries against you,
Kwa hivyo chochote ambacho adui anajaribu kwako wewe, kwa sababu wewe umekombolewa, kwa sababu una jina jipya,
because you are saved, because you have a new name, because you have changed from spiritual to, I mean from physical to spiritual,
kwa sababu umebadilisha kwenda katika kiroho,
all the plans of the enemy
mipango yote ya adui haitatimia,
will not prosper. They will not prosper.
haitatimia.
Every plan of the enemy is to make you free.
Kila mpango wa adui ni kukuweka wewe huru.
Him, he thinks he's putting you down,
Yeye anafikiria anakushusha, anakuweka chini, lakini kwa asilia anakuinua juu.
but in reality he's lifting you up. That is why the Bible says,
Na ndio sababu maandiko yanasema
but all things work to the good.
mambo yote yanafanyika kwa wema.
Praise God.
Amen.
Whatever happens to you is for your good.
Chochote kinachofanyika kwako ni kwa wema wako.
So receive it and say thank you. It's for my good.
Ipokee kwa shukrani
It is for my good.
Ni kwa wema wangu.
Amen.
Amen.
Another thing we are told is that we compare the word of God with a shamba.
Kila kitu tunaambiwa tunalinganisha neno la Mungu na vitu vilivyopo.
Na shamba.
Shamba.
Praise the Lord.
Amen.
Praise Jesus.
Amen.
If you leave the shamba idle,
Ukiacha tu shamba bila kulima, bila kuweka chochote,
will it remain idle?
itabaki hivyo.
What happens on that shamba?
Magugu yanamea.
Praise God.
Amen.
The same thing happens to us who are spiritual.
Na vivyo ndivyo mambo yanafanyika kwetu kiroho.
If you just leave your shamba empty,
Wakati unaacha shamba lako vivyo hivyo,
it will not remain empty.
haitabaki hivyo bure.
Spiritual magugus will grow.
Kuna magugu zitakuja kumea hapo ndani.
That is why people who don't go to church,
Na ndio sababu watu ambao hawaendi kanisani,
after a short time, it is more difficult to go to church.
baada ya muda mchache ni vigumu wao kwenda kanisani,
Because the weeds have grown.
kwa sababu magugu yamemea.
And the Bible tells us when the weeds grow, what happens to what is in you?
Na wakati magugu yanamea, kilichoko ndani yako kinafanyika aje?
It does what? Chokes.
Inanyauka, inanyauka, inakauka.
Dies. The word is chokes. The weeds choke the word in you.
Amen.
And when you are being choked, what happens to your strength?
Na wakati ambapo unadidimia, nini kinafanyika?
Wakati unanyongwa,
Wakati unanyongwa,
what happens to your strength?
nguvu zako zinaisha. Amen.
That's why you see people who don't go to church, after a short time, it's very difficult to convince them to come.
Na ndio sababu watu ambao wamekaa kwa muda bila kwenda kanisani, kwenda kumrejesha kanisani inakuwa ni kazi ngumu.
Because that word that was in them, even if they're on fire, the word has been choked.
Kwa sababu neno lililoko ndani mwao washanyongwa, neno hilo lishakufa.
It is called the spirit of Leviathan.
Inaitwa roho ya Leviathan.
Leviathan.
Amen.
Leviathan is like a python.
Ni kama mwiba,
Python.
nyoka.
Inaitwaje kwa python inaitwaje? Daudi, python inaitwaje kwa Kiswahili? Python. Chatu.
Tatu.
So when you see your spiritual life inaanza kudidimia,
So ukiona maisha yako ya Kikristo yanaanza kudidimia kwenda chini,
know that a spirit of Leviathan is working in your life.
sasa jua roho ya chatu imeanza kukuingia.
It kills your breath, your spiritual breath.
Inaanza kuua kila kitu chako cha kiroho.
And you become weaker and weaker and weaker.
Unaanza kuwa mnyonge, mnyonge na mnyonge zaidi.
So if you start feeling that, you have to start rebuking the spirit of Leviathan.
Sasa ukianza kuhisi hivyo, anza kukemea roho huyo.
Amen?
Amen.
So that you are revived again.
Ili ukapate uvuvio tena.
So that you can be able to continue doing the work of God.
Ili ukaendelee kufanya kazi ya Mungu.
And that is why here I normally try to stop people from going to work.
Na ndio sababu mahali hapa anajaribu kukanya watu kutoenda kazini.
Because you are helping the spirit of Leviathan to kill your spiritual life.
Wakati unaenda kazini, unaacha kuja kanisani, unamsaidia yule roho wa chatu kukuua kabisa na kabisa.
You will never get strength.
Hautawahi pata nguvu tena.
Its work is to ensure that your powerful spiritual life becomes weak.
Kazi yake ni kuhakikisha nguvu zako za kiroho zinaisha zikididimia zaidi.
The devil is a deceiver.
Shetani ni mwongo.
So he will not show you exactly. So if you are going to work, you are seeing your blessed. See you?
Sasa anakuonyesha ukienda kazi uko sawa.
Yeah. He's a deceiver.
Yeye ni mwongo.
And there he's taking care of your spiritual life. He's just killing your spiritual life.
Na ukiwa kule basi anaanza kushughulikia maisha yako ya kiroho, kufinya na kukunyonga polepole.
So enemies attack your strength.
Adui anang'ang'ana kuchukua maisha yako ya kiroho.
And the first thing the enemy attacks is your vision.
Na kile ambacho anaangalia cha kwanza ni hatima yako,
Vision. Maono.
maono yako.
Amen.
Amen.
What is your vision?
Maono yako ni yapi?
The devil will deal with your vision first.
Sasa adui ataanza na hiyo kwanza,
And once he kills your vision,
na wakati anaua maono ndani yako,
you have no interest in church.
hauna tamaa ya kanisa tena.
Amen.
Amen.
But everything is found in church.
Lakini kila kitu kinapatikana kanisani.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
When you want to have a harvest, what do you look for?
Wakati unataka kuwa na mavuno, unaangalia nini?
Isn't it seeds?
Ni mbegu.
Aren't we told the word of God is a seed?
Na je, hatujaambiwa neno la Mungu ni mbegu?
So whatever you want to harvest, you must find it in the word of God.
So kila kitu ambacho unataka kuvuna lazima upate kwa neno la Mungu.
You will not harvest without the word of God.
Hautavuna pasipo neno la Mungu.
Amen.
Amen.
That is now spiritual life.
Sasa hayo ni maisha ya kiroho.
We are looking for spiritual seeds
Tunaangalia mbegu za kiroho
which we find in the word of God.
ambayo tunapata katika neno la Mungu.
And then we move forward. We harvest things of them.
Sasa tunasonga mbele na tunavuna vitu vya kiungu.
Praise God.
Amen.
So we are searching for the word of God that will give us a harvest.
So kwa hivyo tunaangalia neno la Mungu, tunatafuta neno la Mungu ambalo litatupatia uwezo wa kuvuna vitu vya kiungu.
Amen.
Amen.
We have Abraham.
Tunaye Abrahamu.
How did Abraham become rich?
Abrahamu alifanyikaje mkwasi au tajiri?
Amen.
Amen.
Did he get that richness where he was?
Je, alipata kule alipokuwa?
What made him rich?
Nini kilimfanya kuwa tajiri?
When they split with Lot,
Wakati wanagawanyika na Lutu, alienda wapi?
where did he go? To the worst place.
Mahali ambapo ni pabaya zaidi.
But Lot chose the best place.
Na Lutu akaangalia palipo pazuri zaidi.
And Abraham prospered there.
Na Ibrahimu akanawiri kule.
Why?
Kwa nini?
Because the word said that he will prosper.
Kwa sababu neno lilisema atanawiri kule.
Amen.
Amen.
So you, when they say you are going to prosper, they are not meaning that the area.
Kwa hivyo wewe, wakati wanasema unaenda kunawiri, wanaangalia maeneo.
Utaangalia maeneo.
Hautaangalia kule ambapo unaenda ama maeneo ambayo uko.
And that is why I tell villagers,
Na ndio sababu anaambia wa kijiji,
if you want to prosper, you don't need to go to Nairobi.
ukitaka kunawiri sio lazima uende Nairobi mjini.
As long as you are born again,
Kipindi wewe ni Mkristo,
the word says you will prosper in the village.
maandiko yanasema utafanikiwa kule mashambani.
So it doesn't matter what the environment is.
Haijalishi mazingira yako namna gani.
It does not matter who the president is.
Haijalishi rais ni nani.
It does not matter what the economy is.
Haijalishi uchumi inasema nini.
You will prosper because the word said you will prosper.
Utanawiri kwa sababu neno limesema utanawiri.
The strength is in the word
Nguvu liko kwenye neno
and not the environment.
na sio mazingira
It's not your godfather
na sio baba yako wa kiroho
and not your tribe.
na sio hata kabila yako.
Amen.
Amen.
Praise God.
Amen.
So Wakambas, don't get excited about Kalonzo. You are born again. You already have your Kalonzo.
Sasa Wakamba msifurahie Kalonzo, Kalonzo tayari ako na Mungu Yesu Kristo.
Jesus Christ. You will prosper.
Utaendelea, utanawiri.
Amen.
Amen.
This same government,
Serikali hii
the tribesmen of the president
au watu wenye wanatoka sawia na rais penye anatoka,
are suffering.
pia wao wanasumbukana,
It is not, they are not being blessed.
hawabarikiwi,
And I know some of them.
na anajua wengi wao.
And they thought that things will go well.
Na wakafikiria mambo yatawaendea vizuri, na haikufanyika hivyo.
And it didn't. Because in our Christian thinking, we are using our soul.
Ni kwa sababu maisha yetu ya kiroho tunafikiria kiasilia, kikawaida.
Praise God.
Amen.
And that's why you think that if this guy goes to the seat, he will make me prosperous.
Na ndio sababu tunafikiria huyu kwa sababu ni wa kwetu, akiwa president sisi tumepona.
Praise God.
Amen.
When we are men of God, we are not prospering because of people.
Wakati sisi ni watumishi wa Mungu hatunawiri kwa sababu ya hiyo,
We are prospering because of our God.
kwa sababu tunanawiri kwa sababu ya Mungu wetu.
And that is why it says that as long as my Redeemer lives,
Na ndio sababu maandiko yanasema kwa kipindi mkubwa wangu au mkuu au Mungu wangu anaishi,
I will not suffer.
sitateseka.
So when will our God die?
Sasa Mungu wetu ataachaje tuteseke?
When will our God die?
Mungu wetu atakufa lini?
Do we have a period where we know our God will die?
Je, tuna kipindi tunajua Mungu wetu atakufa?
So I will prosper forever as long as my Redeemer lives.
Kwa hivyo mimi nitanawiri siku zote kwa kipindi Mungu wangu anaishi.
He'll take care of me.
Atanishughulikia.
That word is important to you.
Hilo ni jambo la dhamana sana kwetu.
So whenever you see problems,
Kwa kipindi chochote unaona shida, matabu,
remember, my Redeemer lives.
kumbuka mkombozi wangu anaishi.
The problems will bless me.
Shida zitanibariki mimi.
Amen?
Amen.
Because that is the Bible.
Kwa sababu hayo ni maandiko.
Psalms 23.
Zaburi 23
Those who can remember the verse, can they remind me the verse? Not that one. The enemy. 23, is it 4 or 5? No, 5.
mstari wa 5, 23 mstari wa 5. Maandiko yanasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Amen.
Amen.
So anytime you are asking God to prepare a table,
Kwa kila wakati ukiuliza Mungu kukuandalia meza,
what is God asking you?
Mungu anakuuliza ufanye nini?
Baba, what is God asking you according to what he has said here? Eh? Where are your enemies?
Maadui wako wako wapi?
Because he only prepares a table in the eyes of your enemies.
Ni kwa sababu anaandaa tu meza mbele ya maadui zako.
So where are your enemies?
Kwa hivyo je, maadui wako wako wapi?
Eric, where are your enemies? Kaambia tu Mungu, nibariki.
Maadui wako wapi?
Where are your enemies?
Wakati unaitisha baraka, itisha wakati maadui wako wako.
So you get excited. You are more excited when you see enemies because you know it's a time of blessing.
Unafurahia zaidi kwa sababu unajua ni wakati napata baraka na adui yupo, anaona.
Lazima aone. He must see.
Lazima ashuhudie.
Amen.
Amen.
He must experience
Ni lazima athibitishe
that God has moved in my life.
ya kwamba Mungu amefanya kwa maisha yangu.
Amen.
Amen.
Let's go to First Corinthians.
Wakorintho wa kwanza,
First Corinthians, I think it's chapter 2,
Wakorintho wa kwanza 2
verse 4.
mstari wa 4. Maandiko yanasema, na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Mstari wa 5.
Mstari wa 5, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu, hekima ya kweli ya Mungu.
Amen.
Amen.
So I'm not preaching to give you human wisdom.
Hahubiri neno kuwapatia akili za wanadamu.
I'm preaching to give you spiritual.
Anahubiri kukupatia hekima ya kiungu
So that you don't rely on the normal things,
ili usiangalie kwa vitu vya kawaida,
but rely on the power of God.
lakini utazamie nguvu za Mungu.
Amen.
Amen.
So when we got saved,
Wakati tunazaliwa tena,
Pasaka means that we are relying on God's power.
kwa hivyo tunajitweka kwa msalaba wa Kristo.
Amen.
Amen.
So don't be afraid of your enemies,
Usiogope adui yako.
because your enemy's work is to prove that God is alive.
Kazi ya adui wako ni kuhakikisha ya kwamba Mungu anafanya kazi.
Amen.
Amen.
Praise God.
Haleluya.
Let's go to John 10:10.
Yohana 10:10. Maandiko yanasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen.
Amen.
The work of Jesus' death is to make us be abundant, a life of abundance.
Kifo cha Kristo ilikuwa ni kutufanya sisi kuwa na uzima tele.
Amen.
Amen.
And you can only receive it if you think spiritually.
Na unaweza pokea kama utawaza kiroho.
So it takes us to Romans 12:2.
Kwa hivyo inaturudisha katika Warumi 12:2.
Renew your mind.
Ifanye upya akili zako,
Then you will get a life of abundance.
na hivyo basi utapata uzima ambao ni tele.
As long as your mind is not renewed,
Kama akili yako haitafanywa upya,
you will continue harvesting very little.
utaendelea kuvuna mavuno machache.
Amen.
Amen.
So, how do we renew our minds?
Je, ni kwa nini tunafanya akili zetu upya?
How?
Aje, tunafanyaje akili zetu upya?
If your shamba has weeds,
Kama shamba lako lina magugu,
what do you do if you want to harvest weeds?
je, unafanyaje kama unataka uwe na mavuno na shamba lako lina magugu?
Amen.
Amen.
What do we normally do? What is the first thing?
Tunalima. Tunalima.
Yeah, Vivian, nini unafanya hivi sasa?
Kufyeka.
Sijui ni kusema endeni, sijui unatufukuza tuende.
Kufyeka. Ni kufyeka.
Kufyeka. Uproot. You uproot the weeds.
Unaanza kung'oa hiyo magugu.
Praise God.
Amen.
Then you plant the word of God.
Alafu unapanda neno la Mungu.
And when does harvest come?
Na mavuno yanakuja wakati upi?
When does harvest come?
Mavuno yanakuja wakati upi?
Nzola. Ama kwa sababu kwenyu ni dry hujui hiyo maneno. Wakati gani?
Ni wakati upi unatarajia mavuno?
Niuliza wakati. Ndio 1 day, 2 days. Baada ya hapo, my friends, we must pray without.
Lazima tuombe pasipo kukoma.
Things are changing, but you are in too much of a hurry.
Vitu vinabadilika, lakini wewe una haraka zaidi.
You expect to plant and harvest.
Unataka umeomba saa hii na upokee saa hiyo hiyo.
Praise God.
Amen.
That one I should have gotten a very strong clapping.
Angekuwa amepata makofi mazuri, lakini nyinyi wachoyo.
Praise God.
Amen.
It is not that our prayers are weak.
Si ati maombi yetu ni hafifu.
It is our patience that is small.
Kusubiri kwetu ndio sio dhabiti.
Things are changing.
Vitu vinabadilika.
The more you are praying, the more you are planting seeds.
Kwa kipindi unaomba, the more pindi unapanda mbegu zaidi,
But it takes time to harvest.
na kwa hivyo inachukua muda wewe kuvuna.
When you get tired is when your harvest has arrived.
Wakati unachoka ndio sasa unavuna kitu hakuna.
Amen.
Amen.
I remember I told you a story of a guy who liked njugu.
Hadithi ya mtu ambaye alipenda njugu kaanga,
And he loved the njugu so much.
akapenda njugu zaidi,
And he came up with an idea.
na akaja na wazo,
Since I love these groundnuts so much,
na kwa vile ninapenda njugu zaidi,
why don't I plant them?
mbona sasa nisipande tu,
Then I harvest groundnuts.
alafu sasa nivune tu njugu mingi mzuri.
Amen.
Amen.
I will have so much to eat.
Sasa nitakuwa na mingi za kukaanga kila wakati.
So what did the young man do?
Ni nini huyu jamaa alifanya?
Planted. He planted the groundnuts.
Akapanda njugu, kaenda akalala,
Went to sleep. He woke up as the morning.
akaamuka asubuhi, akaenda kwenye shamba, njugu hakuna.
He went to the shamba. No groundnuts. He went again to sleep.
Akaenda tena akalala,
Then he came again to the shamba.
na akarudi tena kwa shamba, haijamea.
No groundnuts. After 1 week, he said, "Hapana,
Baada ya wiki moja akasema no, no, no,
my groundnuts are disappearing."
njugu zangu ni kama zinaenda.
He removed them all and ate them.
Akaanza kuchimbua, akachimbua yote,
And he ate them.
akakula.
That is how Christians are.
Na hivyo ndivyo Wakristo tulivyo,
We pray, we think tomorrow we should have a harvest.
tunaomba na hapo kesho nasema basi hiyo milioni 1 imefika,
And we get nothing.
na tunapata hakuna.
Instead, the opposite happens, like it happened to Doris.
Na sasa mwishowe inafanyika vitofauti vile ambavyo vilifanyikia kwa dada yetu.
Instead of you receiving a million,
Badala ya kupokea milioni
you get corn.
unaibiwa.
Then you say, these prayers are not working.
Hii maombi haifanyi kazi, haya maombi hayafanyi kazi,
These prayers are not working. And we give up.
na tunakata tamaa.
And we say our God is not working.
Mungu wetu hafanyi kazi.
Our reading the Bible is not working.
Kusoma kwetu Biblia ni bure.
Let us just continue life like ordinary people.
Wacha tuishi maisha ya kawaida kama watu wa kawaida.
You are au majirani wako Doris, majirani wako wameokoka?
The neighbors, are they saved?
Neighbors wale wote wako saved? Wote wameokoka? Eh? Majirani zako wote wameokoka? Mimi nauliza majirani plot,
Mahali penye unakaa kwa plot, wote ni watu.
walipeleka watoto shuleni? Nyinyi wote mko the same ground. Na marafiki wenu wale wajaokoka. Halafu sasa wana wale watu wabaya. Hawa napeleka shuleni na mimi nimeokoka, mimi ndo naenda church, mimi ndo nahubiriwanga, mimi ndo napata neno, mimi ndo naomba kwa ndimi. I am not taking anybody to church, to school.
Sijapeleka mtoto yeyote shuleni na mimi ndio naenda kanisani.
Let me be like them.
Wacha sasa hata mimi niache kwenda kanisani nijiunge na wao.
Praise God.
Amen.
Who gets the victory?
Ni nani anapokea utukufu?
The enemy.
Adui.
We are supposed to continue whether we are blessed or not.
Kama tumepata ama hatujapata, ni lazima tuendelee.
Sasa watoto wako sio watoto wako sasa, kwa sababu umeshindwa kuwapeleka shuleni. Eh? Wanakosa kuwa wako. Sasa we utakosaje kuwa mtoto wa Mungu? Kwa sababu milango zijafunguka. Yes, the same way as your children remain your children, whether you pay for their school fees or not.
Hivyo ndivyo watoto wako wanabaki kuwa watoto wako. Umewapeleka shuleni au hujawapeleka shuleni, wanabaki kuwa watoto wako.
The same way we remain to be God's children.
Na hivyo ndivyo tunabakia kuwa wana wa Mungu,
Whether we are blessed or we are not blessed,
kama tumebarikiwa ama hatujabarikiwa,
we still remain the children of God.
tunabaki kuwa watoto wa Mungu.
We are not children of God because of being blessed.
Sisi sio watoto wa Mungu kwa sababu ya kubarikiwa.
We are children of God because we are told, because we received, we believed in Jesus Christ.
Sisi ni wana wa Mungu kwa sababu tuliaminia yeye.
Praise God.
Amen.
And as long as you endure,
Na kwa kipindi unavumilia,
God will still bless you.
Mungu bado atakubariki.
Mpaka mmepewa wimbo. Hata ifanye aje?
Hata ichukue muda, najua Mungu atatenda.
Mungu itafanyika. Mungu atatenda. Mpaka umepewa wimbo.
Amen.
Christian, when you see this delay, why don't you just take the song?
Wakati unaona kuna kusubiri sana, umechelewa, mbona usianze kujiimbia?
Fill yourself with that song.
Anza kujitia moyo kwa wimbo huo.
Me, I tell you, me, those days I used to struggle. I used to have songs.
Kwa kipindi alikuwa aking'ang'ana kimaisha, alikuwa na nyimbo, alikuwa akiimba
And I used to hold on to them.
na alikuwa anazishikilia.
And the singer who used to bless me was called Franklin.
Na mhudumu ambaye alikuwa akimbariki zaidi alikuwa anaitwa Franklin.
Yeah. I'm in your hands.
Ako mikononi mwako,
I'm in the hands of Jesus.
ako mikononi mwa Kristo Yesu.
No matter what happens,
Haijalishi ni nini kinafanyika,
I'm in your hands.
kwa mikononi mwake.
And it used to bless me.
Na ilikuwa inambariki.
And every time I saw a problem, I would listen to that song and my life would change.
Na kwa kipindi angepata tatizo, angesikiza wimbo huo na maisha yake yangebadilika.
I would renew myself again.
Angejiuisha tena,
I would still go to church because I've been told
angeenda kanisani tena kwa sababu ameambiwa
that I am still in the hands of God.
ya kwamba bado yumo mikononi mwa Mungu.
Amen.
Amen.
Psalms 43:4.
Zaburi 43:4. Maandiko yanasema, hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu, Mungu wangu.
There I will go to the altar of God, to God, the source of all my joy.
Amen.
The source of all my joy.
Mahali ambapo furaha yangu yote inatoka,
Na nikawaambia source kwa Kiebrania inaitwa aje? Abba.
chanzo,
Na nikawaambia Abba imekuwa translated as what? Father.
na ikatafsiriwa kwa neno Baba.
Na watu wengi wanaangalia baba zao wa kimwili,
And many people looked for their father who born them,
biological fathers.
biological fathers, baba wao wa kuwazaa,
Amen. And they do not help you.
na hawakusaidii.
So we do not see the biblical source.
Hatuangalii chanzo cha maandiko,
We look at the physical source.
tunaangalia chanzo cha kiasilia cha kawaida.
Amen.
Amen.
And that's why we struggle.
Na ndio sababu tunang'ang'ana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Psalms 122:1.
Zaburi 122. Zaburi 122 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, nalifurahi waliponiambia Na twende nyumbani kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Why was David happy? Because he was going to get the word of God.
Ni kwa nini Daudi anafurahia? Ni kwa sababu alikuwa anaenda kupata neno la Mungu
And he was going to get a harvest.
na alikuwa anaenda kupata mavuno.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 I'm seeing my time is going out of. So let's just give a clap for my brother here.
Amen.
He has tried his best. Praise God. But I want to finish. Nataka nimalize haraka haraka. So tunabadilisha. Bwana asifiwe. Tunabadilisha mafikiro yetu kutoka kwa ya kinafsi tuende kwa ya kiroho. Amen. Ya kiroho ndo yanatupatia mavuno sisi waliookoka. Bwana asifiwe. Usipokuwa na mafikiro ya kiroho hautavuna chochote. Bwana asifiwe. Amen. Na nikaambiwa Biblia ya kwamba Yesu alikuwa anaenda anakaa na wanafunzi wake. Amen. Alafu anawa explainia undani. Bwana asifiwe. So nisha explainia wanafunzi wangu undani, lakini nitaguzia watu hapa. Nilisema ya kwamba knowledge tunaita aje? Wanafunzi, knowledge tulisema inaitwa aje? Basic, the basic knowledge is what? Information. Basic is information. Yeah. Hiyo ndo ya chini, kiwango ya chini sana ya maarifa ni nini? Ni ujumbe. Bwana asifiwe. So bila ujumbe hauwezi ukaanza kuwa na maarifa, na huwezi ukakuwa na hekima, na huwezi ukakuwa na uelewano, understanding. Bwana asifiwe. Amen. Na nikasema ya kwamba information ile itakupatia mazao tunaita processed information. Ndio tukaweka nini? Rema. Amen. Bwana asifiwe. Only processed information will bless you. Lakini kwa sababu sisi ni Wakristo tunaona tu kumemorize neno. That is simply information. Eh? Na nikasema kama neno lenyewe tu lilikuwa linaweza tubadilisha. Praise God.
Amen.
Nikaambia nani anaogopa nyoka? Bwana asifiwe. Mhubiri mwingine alisema Waafrika, wanaume wa Afrika huogopa nyoka. Akasema bibi yangu anajuaga mimi ni Mwafrika kwa sababu ukiweka hapa nyoka nitatoka mbio, everyone for himself. Amen.
Amen.
Lakini wakina Mose wamefundishwa kuua nyoka. Si ndio Mose? Mose ana get excited akiona nyoka, anajuanga hii imetafuta kifo. Iko kama Wagiriama. Nilikuwa nasoma huko kwa Wagiriama, siku moja nyoka ikaingia compound yetu na tulikuwa boys school. Ikakuwa kule kwa dormitory. Sasa sisi watu wa Mwabara tunaangalia hivi, tunatupa kama mawe twa. Na ile nyoka ilikuwa black mamba. Sasa ukitupa inafanya aje? Inafanya tu hivi na inafanya tu hivi. Na sasa tumeisurround watoto wa shule wengi. Tumesurround. Unatupa ule anatupa na iko tu hivi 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 hivi. Wacha Mgiriama atoke huko. Alishika tu limawe na kaiangushia tu. Na ikakufa. Bwana asifiwe. Sasa sisi tuko katika ujinga yetu ya kutupatupa kamoja moja. Huyu alienda tu na kaiangushia tu mawe moja. Bwana asifiwe. Praise God. So when you want results, we must process information. Na nimewaambia shida ya Wakristo ni nini? Patience. Hatuna patience. Tunataka results hapo na hapo. Tumezoeshwa na hizi vitu zetu. Sasa hata ukitaka kahawa, mimi ukinipatia ile kahawa number 1, nitakwambia sio hiyo.
Hiyo sio ile kahawa nataka. Nataka ile instant, si ndio? Naitanga nini? Ile instant Nescafe. Unafungua tu hivi na unaweka ndani instant, ndani ya maji moto. Siku hizi kuchemsha maji sio uwashe gas ama uwashe mjiko ndio uweke maji. Siku hizi tuko na kettle, unaweka tu hapo maji na unaweka hapo juu na unatia raundi zako, ukirudi maji iko moto. Zamani tulikuwa na kale kengine tulikuwa tunaitanga nini? Watu naona Morgan alikuwa siku zetu na anajifanya ni kijana. Shida ya heater ilikuwa nini?
Kakwa kanajizimisha
Ukienda usahau. Lakini siku hizi tuko na hiyo kitu, ukiweka ikichemuka nini inafanyika? Inajizima yenyewe. Si kama hizo heater tulikuwa zinatusumbua sana. Vile umestruggle kukapata, alafu nakasahau kanachomeka huko tena uende kutafuta kengine. Bwana asifiwe.
Amen.
So Wakristo wa sasa they are so used to instant things. Sasa wanataka neno pia lifanye kazi hapo na hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawataki chukue muda. Inachukua muda. Mahali tumefika saa hii sisi imetuchukua muda kufika pale tuko. Amen. Praise the Lord.
Amen.
So ukitaka useme unataka ufike level ya kuelewa ile mimi nakwambia, itakuchukua muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Plan yourself in the next 20 years, you will be where Bishop is. Bwana asifiwe. Sio saa hii.
Amen.
Na ndio inasumbua watu saa hii. Mnataka mkwe pastors kesho, mkwe apostle kesho, hii ingine archbishop. Bwana asifiwe. Haraka ni ya nini?
Hakuna.
Mungu atakubariki kwa sababu ya title yako. God is more interested in your production, your results. Tumeelewana hapo? Mungu haangalii titles. Mimi naweza niita bishop lakini pengine my results are not as good as yours. Na wewe una title. Mungu atakuinua wewe kushinda mimi. Atakubariki huko the last days. Wewe ndio utainuliwa. Wewe ndio utakuwa kwa ile nyumba mzuri. Unasikia manyumba yako huko mazuri kulingana na ile kazi yako. Amen.
Amen.
So lenga upate results, upate ushindi siku za mwisho. Fanya kazi ile inaonyesha, ile iko fruitful, ile iko na baraka, ile iko na mazao. Fanya hiyo kazi. Usikaniangalie mimi. Hakuna bishop atabarikiwa kwa sababu ya washirika. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuelewane. Kazi yangu sio washirika. Kazi yangu ni nani? Wanafunzi. Commandment yetu is go and make disciples, not members. Lakini kwa sababu tuko na soulish thinking, we are fighting for members. So mtu ule ako na members wengi ndio anaona yako ako sawa. Akiuliza wanafunzi, tunakwambia nishaenda kanisa kubwa, viongozi hawajui tithe ni nini. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Anything you want to do for God, until you have spiritual thinking, you cannot do it.
Mm.
Tithe is a revelation. It is not your thinking. It's a revelation.
Amen.
You use your thinking, you will not tithe. Until you receive a revelation is when you tithe. Abraham got a revelation.
Mm.
Ndo akatithe. He didn't think. He got a revelation. Ndo akatithe. Yani aliona ile Mungu anaona. Si imesema hivyo?
Mm.
Romans 12:2 imesema when you renew your mind you will see the perfect and good will of God. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. A revelation inakupeleka directly to the will of God.
Amen.
Sasa mimi nikiongea unaniambia huyu sasa bishop anaongea nini? Because we hauna revelation. Let us read another one. First Corinthians, another First Corinthians chapter 1 verse, looking for a certain word there. Verse 24. Ama tuanzie verse 23. First Corinthians chapter 1 verse 23. Hebu tusome kwa Kiswahili.
Maandiko yanasema basi sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa. Kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuzi. 24. Bali kwao waitwao Wayahudi Wayunani ni Kristo, nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Amen. To the others it is foolishness. But he who's born again, he receives it as the power of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaipokea kama nguvu za Mungu. Hauzioni kama upuuzi. Eh? So lazima tufungue roho zetu zipokee neno la kiroho ili ikuwe nguvu za Mungu, isiwe ujinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine ukienda kuwaambia wanakuambia unaongea ujinga gani? Fungu la kumi ni ujinga gani? Wanatumia akili zao za kawaida. Hiyo ilikuwa sheria, hiyo ni akili ya kawaida. Lakini kama unaiona kama revelation, inakubadilisha fikira zako. You see something else. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla uokoke huko umejua Yesu. Wangapi walikuwa hawajui Yesu kabisa mpaka siku ile waliokoka? Eh? Si mlijua tu Yesu? Mbona mkuokoka? It was not a revelation. Eh? Kwanza mimi I was the worst. Eh? Nilikuwa na watu wamenizingira wameokoka, they went through hardship. Nilikuwa na wasumbua kweli kweli, hiyo ujinga ni ya nini? Unaniambia vitu gani za ujinga hizi? Lakini vile niliokoka ikawa revelation, sasa mimi ndo nawarudia tena. Eh? Nikawa kama Vivian, I became better than them. Bwana asifiwe. Eh? Mpaka mmoja nilikuwa naongea na mmoja nikamwambia mimi nasomanga chapters 10 per day. Akaniangalia, what? 10 chapters? Na ameokoka mbele yangu. Na anashangaa ati nasoma chapters 10. Eh? Mpaka mimi mwenyewe nilishangaa sababu kama ule mwenyewe ako mbele yangu anashangaa. Inamaanisha nini? Pengine chapters 10 ni kidogo. Nilikuwa na expect aniambie somanga 40 chapters. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe anashangaa nasomaje chapters mingi hivyo. Praise God.
Amen.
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 A revelation. We are seeking for a revelation. Hatutafuti tu mambo ya kawaida. Second Kings chapter 6 verse 15.
Maandiko yanasema hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje?
16.
16 akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Amen.
Do you see the difference in minds? Huyu mtumishi wake akaenda na akili ya kawaida, akaona watu wamewazingira, maadui wamewazingira, akamuuliza tutafanyaje? Na yeye akakuja na akaona kiroho, akamwambia wale wako upande yetu ni wengi kushinda hawa. Praise God.
Amen.
We must have a revelation. We cannot renew our minds without a revelation. Ukitaka kuendelea kiroho, lazima tuombe tupate ufunuo. Ufunuo ndo inatuinua. Bwana asifiwe. Ufunuo ndo inatubadilisha. Ufunuo ndo inatupatia hiyo zeal. Ufunuo ndo inatupatia ushindi katika maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Maombi bila ufunuo, it is just useless. Wewe unaongea tu vitu zako. Eh? And at the end of the day utachoka na hii wokovu yetu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Can we be upstanding?
Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonaye kwa siri atakujibu kwa wazi. Tukutuombe,